A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ila sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hana mshirika, na swala na amani zimwendee kiumbe chake Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaowafuata kwa wema hadi siku hii ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye halaqah ya 120. Kwa kweli tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidi kutupa tawfiq na ikhlas kwa kufanya vikao hivi na kuendelea kufanya vikao hivi. Na kabla ya bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha ndugu yangu, shekhe wangu, Sheikh Yaatim Abdul Samad. Kwa wale ambao wasiomfahamu, ningependa kuwafahamisheni kwamba shekhe hii ni mara ya pili akizidi kutupa ilmu, kutoa darasa katika vipindi vyetu hivi vya Kiswahili Halaqah. Halaqah ambayo kwamba aliyoizungumzia hapo kabla ilikuwa nambari 90. Kwa kweli watu wengi tumeshukuru na tukafaidika sana kwa yale ambayo kwamba alitufikishia, na insha Allah Sheikh Yaatim Abdul Samad ni mkazi kwa hivi sasa wa Burundi na kasomea Madinatul Munawwara kwenye Jamiatul Islamia na alihitimu kwenye kitengo cha Shariatul Islamia. Ni hapo alipomaliza alirejea Burundi, na hapo Burundi kwa hivi sasa anaendelea kutoa darasa au ameingia katika uwanja wa dawa huku akiwatoa watu jizani na kuwapeleka kwenye nuru yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na sisi tungetosheka na haya ili tupate kusikiliza yale ambayo kwamba Sheikh atuandalia siku hii ya leo. Naam Sheikh, uwanja ni wa kwako. Karibu, karibu sana, jisi huru, sote ni ndugu pamoja. Naam, tafadhal.
Shukran wa barakallahu fikum jami'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza sina budi nianze kwanza kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisema ya kwamba alhamdulillahi rabbil alamin amadda bitawfiqihi wa inayatihi man akhlasa fi istijabatihi wa sadaqa fi azimatihi. Huwa alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, alladhi tafarrada bil baqa wahtajaba fi jalalihi fala tudrikuhu al-absar wala tumathiluhu adh-dhunun wala yalhaquhu raibun manun wala azaliyatihi al-mutafakkirun. La yuqalu aina kana wala kaifa kana wala mata kana qabla an yakun. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala huwa subhanahu ilahun man fi samaa wa ilahun man fi al-ard la ma'buda siwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la dalla biirshadatihi ala wahdaniyatihi wa azhara fi makhluqati alaysa Allahu biahkamil hakimin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu jalla wa ala rahmatan lil alamin wa qawwa bil istijabati lahu shawkata al muslimin. Salatullahi wa salamuhu rabbi alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram alladhina istajabu lillahi wa lirrasul فحققت لهم الاستجابة ما يتطلعون إليه من عزة وسيادة wama yanshudunahu min quwwa wa saada ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ikhwata al-iman, أصغوا إلي جيدا أو استمعوا إلي جيدا لنستفيد المعنى تما. وبمشيئة الله سأكون بإيجاز غير مغل لا بإتناب الممل. أولا أوصيكم بتقوى الله، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الرضا والغضب، والقصد في الفقر والغنى، والعدل على الصديق والعدو، والعمل في النشاط والكسل، ورضا عن الله عز وجل في الشدة والرخاء. إخوة الإيمان, nimeanza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu kwa kumtukuza na kumsifu alivyojitukuza mwenyewe na alivyojisifu mwenyewe. Al-hayyu qabla kulli hayy wa hayyu ba'da kulli hayy. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye uhai kabla vyenye kuwa hai havijawa bado kuwa hai, na ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atakayesalia na kuendelea kuwa hai baada ya vyote vyenye kudaiwa kuwa hai na kuondolewa uhai, na akaumiliki yeye ule uhai, kisha akaturizia tena uhai kwa mara nyingine, ili watakaobakia hai milele peponi watasalia hai na watakaobakia hai motoni watasalia hai. Sifa na uwezo kama huu si mwingine ambaye anayo haki na uwezo wa kuyafanikisha yote kama haya isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-hayyu alladhi la yazulu wala yahulun abadan abadan, dhul jalal wal ikram, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pia ninaitakidi wa ana ujzimu biwahdaniyatihi, na ninathibitisha ndani ya moyo wangu pia, na ndivyo ilivyo, na kuutangazia ulimwengu mzima wafahamu ya kwamba juu mbinguni na chini ardhini, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wa kuabudiwa na kutegemewa na kusujudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hamna. Na huu ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye sisi Waislamu tunamwabudu, na huu ndiye Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na vilivyomo, na kaumba ardhi na vilivyomo, kaumba wa malaika, kaumba Nabii Adam, kamuumba Nabii Isa alayhi salam, kamuumba Bibi Maryam alayha salam, mpaka manabii wote wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hii, ikhwata al-iman, ninashahidilia ya kwamba Allah peke yake ndo muumbaji, na Allah peke yake ndo wa kutegemewa, wa kusujudiwa, wa kukimbiliwa, mwenye kuwa na nguvu zisizokuwa na mwisho wake. Pia ninautangazia ulimwengu mzima waondoe shaka, na wewe Muislamu usiwe na shaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani za baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya mtume mtukufu kama huyu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa haki wa ulimwengu mzima. Kila mwenye tatizo la kupata ufumbuzi apitie kwa mtume kama huyu, atakuta uongofu na muongozo wa kupata suluhisho la tatizo lake. Kila mwenye jambo lolote, dugudugu lolote, mwenye kutaka kuongoka au mwenye kutaka kutengenezekewa mambo yake ya dunia na akhera, mpaka bishartin katika umma huu ni mpaka upitie kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo nabii wa pekee wa haki anayo uongofu na maelekezo ambazo ukishikamana na mwongozo wake, ukishikamana na maelekezo yake, bila shaka hautopotea wala hautojutia. Rehma na amani na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu ya nabii mtukufu kama huyu, wa alize wa ashabaze, na bila kusahau najiombea mwenyewe na kuwaombea Waislamu wa ulimwengu mzima ambao wako katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa, na wale ambao bado wangali katika mafiraqi dhalla, na muomba Mwenyezi Mungu awaongoze, awarudishe katika fahamu sahiha, fahamu ya ahli sunna wal jamaa, ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa ala ra'sihim Abi Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki wote kwa jumla, atupatie qabla al-mauti wa shahada inda al-mauti wa jannata firdausi ba'da al-mauti, fa innahu qadiru ala dhalika wa waliyu fi dhalika. Ikhwata al-iman, kwa ufupi ndugu zangu Muislam unayenisikiliza kwa wakati kama huu, ili tuelekezane kwa yale ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha kwayo na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pia likaimiza tuamrishane na kukumbushana kwa hayo. Na ndiyo sababu kabla kulli shay, kabla ya kuanza chochote hicho, nikasema ya kwamba usikum wa nafsi, ninawahusieni nyinyi wote mnaonisikiliza na ninajihusia mwenyewe bila kujisahau, bitaqwallahi azza wa jalla fil ghaibi washahada, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wazi na kwa siri. Wa kalima alhaq fi ridha wal ghadab, na tuwe na maneno ya kweli yenye kuthibitika kwa misingi ya kisheria, sawa iwe kwenye jambo ambalo tunaloliridhia au tuwe ni wakati wa hasira. Walqasda fil faqri wal ghina, na pamoja na hivyo tusimame sawa sawa kwa misingi ambazo tunaolazimika tuwe sawa sawa, sawa tuwe wakati wa ufakiri au uwe wakati wa utajiri. Wal adl bimaana al-insaf ala sadiqi, tuwe na usawa, tuwe na usawa ala sadiqi wal aduwi, kufanya uadilifu kwa yule ambaye ni mpenzi wako na yule ambaye si mpenzi wako. Wal amali fi nashat wal kasal, na tujihimize kufanya yanayolazimika tuyafanye, sawa tuwe wakati ambao afya inakubali na sawa iwe wakati ambao afya haikubali. Waridha anillahi azza wa jalla fi shidda waraha, na pia tuwe wenye kuridhia makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa iwe wakati wa furaha wa yale ambao tunaokubaliana nazo sawa na akili zetu, na sawa iwe wakati wa shida, wakati ambazo huenda akili inakuwa haikubaliane nazo. Makadara, uwezo, maamuzi ya mwisho, zote turejeshe katika utashi na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, pasina kupoteza muda, alhamdulillah walillahi alhamdu, inna dinana walillahi alhamdu kamil min jami' alwujuhi, kamil min jihati ibadati llahi jalla wa ala wahda, kamil min jihati muamala ibadillahi jalla wa ala, kamil min jihati alibada haythu kanat alibadati mashru'a fihi maslahatu lilqulub walabdan للشعوب والأفراد غير مفوتة لما تقتضيه مطالب الحياة. إخوة الإيمان، ولو أن الناس تفكروا في أنفسهم في هذا الدين تفكيرا عميقا متعقلا لوجدوا أنه لم يترك خيرا إلا أمر به جل وعلا، ووضح طرقه بأوضح بيان أيساره، وأنه سبحانه وتعالى لم يترك شرا إلا حذر منه وبين مغبته ومضرته. ولو تفكروا أيضا في أنفسهم لوجدوا أن تمسكهم بدينهم أمر ضروري لصلاح أعمالكم واستقامة أحوالهم. إخوات الإيمان، kwa ufupi, kabla sijaingia kwenye maudhui yetu, nilipenda kufahamisha ya kwamba dini yetu hii ya Kiislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, ni dini ambazo zimekamilika kwa nyanja zote, zimekamilika kwa fani zote, zimekamilika kwa stepu zote, kama vile alivyoithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli yake, baada al-iyazi bihi min al-la'in al-waghd al-ati wa ibtidaa bismi dhatihi al-aqdas, yaqulu rafi'u samai bila amadin, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-dina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akatuthibitishia ya kwamba ameikamilisha dini hii ya Kiislamu kwa malengo ambazo tutazifahamu huko ambako mada zetu zinaendelea. Akmaltu lakum dinakum. Tena hapa hapa kabla sijaingia kwenye maudhui zetu za leo, nitoe faida kidogo kwa ndugu msikilizaji Muislam ili uzidi kupata maarifa katika dini yako. Shufu fi hadhihi al-aya, Tizama katika aya hii tukufu, limadha adafa Allahu subhanahu wa ta'ala dina ilaina wa huwa dinuhu? Kwa nini Mwenyezi Mungu kaielekeza dini kwetu sisi kwa kuinasibisha kama dini ni yetu sisi na ilhali mwenye dini ni yeye? Limadha? Ukitizama kwenye aya utamkuta Mwenyezi Mungu anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ila akhiri alaya, nimewakamilishieni dini yenu. Hapa Mwenyezi Mungu kaichukua dini ya Kiislamu kama kwamba ni kitu ambacho kiko malmusa. Katika lugha ya Kifaransa tunaweza tukasema ni kitu ambacho kiko palpable, bimaana kinagusika, kinashikika. Ni kama kwamba unaoshika mindili kama mshwar au ai shay'in akhar au kitu chochote hicho. Sasa ni kama kwamba ametukabidhi hicho kitu mkononi, kikawa kinakuwa mikononi mwetu sisi, pamoja na kwamba ni dini yake yeye, katumia kwa mfumo huyu, nimewakamilishieni dini yenu nyinyi. Wa huwa dinuhu. Limadha? Ikhwata al-iman, liannana fuqara'u ilayhi walmuhtajuna ilayhi ولأننا مؤمرون به وبإقامته وبدفاع عنه وبنشره وبذب عنه، فانظروا كيف تتعاملون مع دين الإسلام وكيف تقومون به. هذا هو سبب الإضافة دين الإسلام إلينا وهو دينه. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kainasibisha dini ya Uislamu kwetu sisi katika matamshi yake kwa mujibu wa aya. Kwa hikma, kwanza sisi ndo wahitaji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu alfuqara, sisi wote ni mahitaji, ni wahitaji, na yeye ndiye tajiri wa matajiri, mwenye kuwa na utajiri usiopungua, mwenye kuwa na utajiri usiyetegemea yeyote zaidi yake, mwenye kuwa na utajiri wa kugawa anavyotaka bila kuhitaji msaada kwa yeyote yule. Nahnu alfuqaraa ilayhi walmuhtajuna ilayhi, na sisi ndio wenyewe tunalazimika kwa shida zetu zote tuongee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walianana almu'ammaruna bihadha din, na tumelazimishwa ndani ya dini hii, ndiyo safinatu najat, ndiyo safina ya kuokoka, ndiyo tariqi almustaqim, ndiyo njia iliyonyooka, tariqul wahid, na ndiyo njia ya pekee ya mtu kufika katika uzima wa milele, bimaana ndiyo njia ya pekee ya mtu kupata maisha ya akhera itakayoendelea kwa usalama. Wabidifaa anhu, na kwa sababu sisi tunalazimika tuchukue majukumu ya kuitetea dini hii, biafalina, kwa vitendo vyetu sisi, wa biaqwalina, na kwa maneno yetu pia, wa biannana wa binashrihi, tuna majukumu ya kuitangaza dini hii kwa mfumo aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mradi alioutaka Mwenyezi Mungu na kwa sunna sahiha iliyothibiti kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya Nabii Muhammad tuichukulie kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ala ra'sihim, na jia wote baada nabii fa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa bidhubi anhu, na katika vitendo vyetu, mwenendo wetu, maneno yetu, tunalazimika tuondoe dosari lolote lile lisiguse hii dini. Kwa maana hii, kwa ufupi, nilipenda kueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu kutueleza ya kwamba akmaltu lakum dinakum, kuiegemeza dini ya Kiislamu mikononi mwetu ni mtihani kwetu pia. Kwa maana hii, imani zetu ziwe za dini ya Kiislamu, mwenendo wetu uwe mwenendo wa dini ya Kiislamu, mfumo wa maisha yetu yote ya duniani na akhera uwe katika mfumo wa dini ya Kiislamu. Hadha huwa al-gharad wa hadha huwa al-qasd. Hii ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu kusema akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu kaiegemeza dini kwetu pamoja na kwamba ni dini yake. Tayib, ikhwata al-iman, na bila shaka fama aghnakum ya ma'shar al-muslimin fa antum taghbituna 'inda al-umam, Wasabaktum al-umam wa shumikhtum ala al-umam wa sirtum khayra al-umam bihadha ad-din wa biikmalihi. Na bila shaka kwa sababu ya dini hii ya Kiislamu, atakayekuwa Muislamu ni mtu wa fahari, ni mtu wa hishma, ni mtu wa busara, ni mtu wa bu'di nazar, ni mtu wa maarifa. Na kama atakuwa ni Muislamu akawa kinyume na hadhihi sifat, bado atakuwa hajauelewa Uislamu wake mwenyewe. Na ndiyo sababu nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, dini yetu imekamilika kwa mfumo zote na kwa maslahi zote, kwa nyanja zote. Fala nahtaju ay al-umma hadhihi, umma huu wa Kiislamu hauna haja za sheria yoyote kinyume na sheria ya Uislamu, umetosheleka. Umma huu wa Kiislamu hauna haja wa adabu za mfumo wowote mwingine ule kinyume na adabu za Kiislamu. Umma huu wa Kiislamu hauna haja wa mfumo wa muamala au misingi za kuamiliana kwa aina yoyote hiyo kinyume na muamala ambao jaat biha alislam, umeletwa na dini ya Kiislamu. Kwa nyanja zote dini ya Kiislamu hii ilikuwa imekamilika. Kwa sababu hii ndiyo maana mada yetu hii ya leo insha Allahu taala na kupatia maudhuuna lyauma, tunazungumzia leo kwa ufupi usiokuwa na upungufu katika kuelewa na hayatokuwa marefu ambazo ukashindwa kuelewa nini ilikuwa lengo la darsa yetu hii ya leo. Nitazungumzia i'tisam. I'tisam, naleta maudhui yetu ya leo ni i'tisam. Lakini kabla ya maudhui yetu nikahusiana kwanza, kabla kuli shay, ataqwa Allahi jalla wa ala, biqawlihi subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Mwenyezi Mungu akatuamrisha ndani ya Qur'ani kila mtu ajiandalie zawadi, bado ungali na fursa. Andaa zawadi bado ungali ala sathi al-ardi, ungali juu ya mgongo wa ardhi. Andaa kile ambacho kitakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukapata maisha mazuri huko akhera. Bado ujiandalie, bado ungali hai. Ndio maana Mungu akaita zadi. Azadi bimaana al-amalu saliha huwa zad. Zadi ni nini? Falamalu salih ni amali iliyokuwa nzuri, alladhi yajibu ala kulli aqilin an yatazawwada bihi qabla intiqalihi min alami al-amali ila alami al-hisab. Bado ingali ni fursa ndugu yangu Muislam, hii ni dunia, adunia hadhihi, hii ni dunia ambayo ina ukomo wake. Adunia maakhudha imetolewa katika lugha ya Kiarabu kwa neno linaloitwa adunu, bimaana qurbi shay ala intihai, ni kitu kukaribia kumalizika. Hii ndiyo maana ya dunia katika lugha ya Kiarabu, bimaana ni kitu ambacho kiko karibu ya kumalizika, ala au shak, kama kitu chenyewe huko emo ndani kipo karibu ya kutoweka, bimaana kipo karibu ya kumalizika. Sasa seuze wewe ambaye hicho kitu kinakuchukua wewe, kumbe kutoweka kwako wewe, kumalizika kwako wewe, famin babil aula, litakuwa ni jambo la kwanza kabla ya chombo chenyewe bado hakijamalizika. Kwa maana hii, la tatakhidhu dunya rabba satatakhidhukum abidan, tusiichukue dunia kama ndiyo mwisho wa malengo zetu, au tusiichukue dunia kama kwamba baada ya dunia hakuna kingine kitakachoendelea. La, tuchukue dunia kwa kiasi ambacho Qur'ani imeturuhusu kwa mujibu wa kitabu wa Sunna, bila kusahau akhera ambao ndiyo bora na ndiyo ya milele. Kwa maana hii, ikhwata al-iman, kwanza tunaanza kuhusiana kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa wazi, kujitangulizia kile ambacho kitakachotunufaisha baada ya sisi kuondoka mudunia hii ya vitendo na kuelekea muulimwengu ambao utakuwa ni wa hisabu. Hakuna tena matendo ya mtu eti nitafanya hivi tena nipate kuhesabika hili wala lile. Ikhwata al-iman, Hadhihi fursa qallama yajidu biha zaman. Amma mawdu'una al-yawma, kama takallamna anifan, nilivyozungumza nilisema ya kwamba insha Allahu taala tutadarasishana au tutafundishana au tutaelekezana kwenye maudhu inaitwa i'tisam. I'tisam ni lugha ya Kiarabu. I'tasama bimaana i'tasama bishay, ihtama bihi. Kwa maana hii al-i'tisam kwa mafuhumu ya kisheria ambayo nilikusudia tuizungumzie leo bimashiati Llahi jalla wa ala, huwa al-istimsak bilkitabi wa sunna wa tamassuk biahdi Llahi ala ibadihi wa huwa al-imanu wa ta'a. I'tisam ni nini? I'tisam ni kushikamana na kitu fulani, kujihitamu na kitu fulani, kwa maana ya kilugha ndiyo maana ya neno i'tisam. Kwa maana ya kisheria ambayo tunakusudia tuelekezane kwa siku hii ya leo, au tudarasishane au tufundishane, huwa al-istimsak bilkitabu wa sunna, ni kujihitamu na kushikamana na Uislamu wetu kwa mujibu wa kitabu ambacho ni Qur'ani tukufu wa sunna ambazo ni sunna sahiha zilizothibiti kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watamassuki biahdi Llahi ala ibadihi wa huwa al-iman wa ta'a, na kushikamana pia na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimwengu mzima. Ni ahadi ipi? Wama khalaqtu al-jinna wal-ins illa liya'buduni. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza, hakupata kuwaumba majini wala wanadamu si kwa sababu yoyote ila isipokuwa kwa nini? Liya'buduni, kwa kauli yake tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zote peke yake, tumpwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi rububiyatihi wa fi uluhiyatihi. Hadha huwa al-i'tisam بمعنى المقصود في موضوعنا اليوم. إخوة الإيمان، قال الإمام ابن قيم رحمه الله. Imamu Ibn Qayyim ni katika maimamu wakubwa katika maimamu wanaotegemewa katika sisi ahlu sunna wal jamaa. Imam Ibn Qayyim rahimahullah akafasiri hivi, akasema al-i'tisam naw'an, neno i'tisam ndani ya dini ya Kiislamu au kwa mujibu wa Qur'ani wa Sunna ziko aina mbili. Aina ya kwanza akasema al-i'tisam billah, ni kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa i'tisam bihablillah, na la pili ni kushikamana na njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitu viwili, al-i'tisam naw'an, i'tisam billah wa i'tisam bihablillah. Na dalili katika zote hizo mbili, dalili ya kwanza ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni dalili ya kwanza ya nini? Al-i'tisam bihablillah, kushikamana na kamba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay arshada Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadahu ila i'tisami bidinillah وبشر المعتصمين بالهداية إلى طريق السعادة وأمرهم بتمسك بالإسلام عقيدة والشريعة ونهاهم عن التفرق والاختلاف. Ndani ya hii aya Mwenyezi Mungu akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na sheria za Mwenyezi Mungu ambazo zimo ndani ya dini hii ya Kiislamu. Hapa hablullah, ukamba wa Mwenyezi Mungu uliyekuja hapa ni dini ya Kiislamu. Ukamba wa Mwenyezi Mungu uliokuja hapa ni Qur'ani ambayo ni kitabu cha mafunzo au mwelekezo wa dini ya Kiislamu. Kwa maana hii Tushikamane na ukamba wa Mwenyezi Mungu, ai tushikamane na dini ya Kiislamu ambayo kitabu cha hii dini ni Qur'ani tukufu. Na ndiyo maana tunasema al-i'tisamu huwa al-istimsak bil kitabi, ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, ai al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ambayo ni maneno yake matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani ndiyo mwongozo wa dini hii ya Kiislamu ambazo ndiyo dini za ulimwengu mzima, kama vile Mwenyezi Mungu amethibitisha mwenyewe kwa kauli yake, amesema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allahi alislam, dini ya pekee mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu akasema atakayechukua njia nyingine, mfumo mwingine, maelekezo mengine, uongofu mwingine usiokuwa uongofu wa Qur'ani, usiokuwa uongofu wa dini ya Kiislamu ambazo kitabu chake ni Qur'ani, basi afahamu ya kwamba hatokubaliwa na hatofika popote na halitomfikisha popote. Ndiyo maana tunasema, akasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, i'tisam ya kwanza ni hiyo ambayo tumesema al-i'tisam bihablillahi jami'an, kushikamana na hablillah, ai na dini ya Kiislamu, tushikamane na Uislamu. Tukishikamana na Uislamu lazima tushikamane na kitabu cha Uislamu, sababu kitakachoufunza Uislamu ni hicho kitabu, kitakachoongoza maelekezo ya Uislamu ni hicho kitabu, kitakachokupatia maelekezo kwa kila kitu ni hicho kitabu. Kumbe kuanza kushikamana na hicho kitabu kwa sifa ambazo inazolazimika ndiyo Uislamu kamilifu. Na kama utakuwa haujashikamana na Qur'ani tukufu na kuikumbatia Qur'ani tukufu kwa mwelekezo ambao ndiyo Qur'ani ilielekeza, huu Uislamu wako utakuwa bado. Kwa huu Uislamu wako kuwa sahihi ni uelekee kwanza Qur'an, uifate Qur'an, alafu Qur'ani ikuoneshe vipi unastahiki Uislamu wako uwepo na vipi Uislamu wako utakuwa ni Uislamu jina na hautokuwa tena Uislamu kama dini. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, Imam Ibn Qayyim akaleta dalili ya pili ya kuonesha i'tisami ya pili ni i'tisami billah, kwa dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Akaleta aya ziko katika surati al-Hajj aya ya 78, wa madaru saada dunyawiyya wal akhrawiyya ala al-i'tisami billah wal i'tisami bihablihi wala naja illa liman tamassaka bihatayn al-ismatayn fa amma al-i'tisam bihablihi fa innahu ismatun min ad-dalala wal-i'tisamu bihi azza wa jalla ya'simuka min al-halak fa inna sa'ira ila Allah subhanahu wa ta'ala kasairi ala tariqi fahuwa muhtaju ila madha ila hidaya tariqi wa salamati fiha fala yasil ila maqsadihi illa ba'da husuli hadhain al-amrayn lahu فالدليل كفيل بعصمته من الضلال وأن يهديه إلى طريق والعدة والقوة والسلاح التي بها تحصل له السلامة من قطاع الطريق وآفاتها. إخوة الإيمان، Mada hii kweli ni nzito kidogo, lakini si nzito sana. Tutajaribu kuiweka wazi na kuifahamisha kwa anayenifuata kwa faida ili ufaidike. Maksudio ya maudhui yetu hii ni kupenda kuelekeza Waislamu wote kwa jumla ya kwamba mfumo wa maisha zetu zote duniani umo ndani ya Qur'ani tukufu. Mfumo wa maisha yetu yote, au kwa lugha nyingine au kwa Kiswahili kingine nitazungumza hivi, dini ya Kiislamu ni dini zenye kuwa na mfumo wa kumwelekeza mwanadamu kwa maisha zake zote za dunia na akhera. Sio akhera tu kama wanavyofikiri baadhi ya wengine masudhaj wasioifahamu Qur'an. Qur'ani ni mfumo wa maisha ya mwanadamu kama mwanadamu, kwa maisha zake zote za duniani na maisha zake zote za akhera. Ukipenda uishi duniani salama na upatie kwa kila kitu bila kujuta wala kujikwaa, uikumbatie Qur'an na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukipenda upate maisha ya kesho akhera, maisha ambazo ni maisha ya kubaki milele na ni raha isiyokuwa na karaha. Akhera hakuna kuugua tena, akhera hakuna kufariki tena, akhera hakuna uzee. Akhera ndiyo maisha ya raha ya milele. La istiraha fi dunya, al-istiraha fa ba'da al-mamati fi al-janna. Hakuna starehe duniani. Starehe ni mpaka tupite kwenye njia ya mauti, tuvue huu mwili ubakie kwenye udongo, tuvae mwili mwingine mpya unaokubaliana na maisha ya akhera, alafu upate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sababu za juhudi yako pia upate kuingia peponi. Huko ndiko ni kuwa raha na ndiko ni kuwa na starehe. Sasa kwa wewe kufaulu ili upate pepo na kwa wewe kufaulu na dunia yako iwe salama, ni mpaka ushikamane na Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa al-gharad wa maqsuduna fi hadha al-mawdu' ambao tumesema al-i'tisam huwa al-istimsak bil-kitab wa sunna wa tamassuk bi'ahdi Allah ala ibadihi wa huwa al-iman wa ta'a. Ikhwata al-iman, kila mtu akazungumza, ndio mimi ninashikamana na kitabu na sunna. Ziko magundi nyingi, kila gundi linadai ya kwamba inashikamana na Qur'an na kila gundi linaweza likadai linashikamana na sunna. Lakini nitapendelea nikupatie kidogo maelekezo kwa hili jambo. Tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tushikamane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ayi fahmi. Tapenda nikufahamishe ikhwata al-iman, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala fahmi salafi salihi. Tushikamane na Qur'ani walivyoifahamu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoifahamu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoithibitisha mwenyewe Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin, mchukue mwenendo wangu mimi, mchukue tafsiri ya Qur'ani ile ambao mimi niliifasiri, na kama mtakuwa hamkubahatika kunikuta mimi, basi mtachukua tafsiri ya Qur'ani iliyothibiti kwangu mimi kwa maswahaba zangu mimi, wala rasihim, na juu yao wote nani? Kuanzia ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa maana hii i'tisam, kushikamana na kitabu wa sunna, hatutoipatia tafsiri sahihi ya mfumo wa maisha zetu zote zitakazopatikana ndani ya Qur'an. Hatutopatia maana halisi salima katika sunna za Mtume. Pia tunalazimika tupitie katika fahamu walioifahamu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sio i'tisam bikitabu wa sunna, sio kushikamana na kitabu na sunna kwa inavodaiwa na kila gundi. Linaweza kuwa likaeleza huu ndio mtizamo wangu kwa Qur'ani na sunna, huu ndio mtizamo sahihi wa Qur'ani na sunna. La, mtizamo sahihi wa maisha zetu za duniani na akhera zetu wa kitabu na sunna lazima turudie kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, akasema wale ambao watakaofuata wayatabia ghaira sabili almu'minina, na wale ambao watakaofuata mwelezo wa Qur'an au maana ya Qur'an sio ile ambazo ilithibiti kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na tukanukuliwa sisi na masahaba wa Mtume, Mwenyezi Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tutawaelekeza huko huko wanapokuwa wanakopendelea wenyewe, na kisha matokeo yake nini? Nuslihim jahannam, tutawatupa motoni. Kwa maana hii, ikhwata al-iman, tutaishi vipi duniani? Tutatembea vipi? Tutakula vipi? Tutalala vipi? Tutaamiliana vipi? Mfumo wa maisha zetu zote duniani iwe imo ndani ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuupatia ule mfumo ili ujue ya kwamba mimi ni Muislamu na ninauchunga Uislamu na ninaishi ndani ya matakwa ya kitabu changu ambacho ni Qur'ani na sunna za Mtume, kwa maana ya i'tisam, mshikamano, kushikamana na kitabu wa sunna, ili uhakikishe ya kwamba uko katika fahamu iliyokuwa sahihi. Ni upitie fahamu ya salafu salih, upitie fahamu ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walivyo fahamu wao ambao wameishi na Mtume, wamemuona Mtume, wamesoma kwa Mtume, na Mtume akatoa tazkia, akatoa visa ya kututhibitishia ya kwamba kile ambacho mtakachokiona kwa hawa basi mkichukue, kwa kuwa hawa ndo wamesoma kwangu, wameelewa kwangu, wameniona mimi, na wakawachukulieni kutoka kwangu. Kwa maana hii, ikhwata al-iman, darasa letu la leo nilipenda tukumbushane tu ya kwamba kwanza tufahamu ya kwamba Qur'ani tukufu ndiyo kitabu cha pekee chenye kuwa na mwongozo wa dunia nzima, dunia na akhera. Tufahamu ya pili, Qur'ani tukufu haina upungufu wowote. Kila kitu kwa maisha zetu za dunia na akhera zimo ndani ya Qur'ani tukufu. Na ndiyo maana katika ile aya nilipofasiri kwa nini Mwenyezi Mungu ameielekeza dini kwetu na wakati ni dini yake, ni hapo nilikuwa nakusudia, nikakusudia kueleza hivi, adafa Allahu dina ilaina wa huwa dinuhu, kwa kuwa nini? Ni sisi ndiyo muhtajuna ilaihi, sisi ndio tutamhitaji Mwenyezi Mungu. Sasa mfumo wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wa kumuitakidi Mwenyezi Mungu, wa kumuomba Mwenyezi Mungu, wa kuamiliana kwa sheria ya Mwenyezi Mungu kwa maisha zetu zote za dunia na akhera, lazima tupitie kwa kitabu wa sunna, tupite kwenye Qur'ani tukufu, Qur'ani iliyofasiriwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huko tutakuta maelekezo na muongozo wa maisha zetu zote za dunia na akhera. Kile ambacho utakuwa haujakifikia wewe katika Uislamu ni uliza, fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Lakini uwe na imani ya kwamba ndani ya Qur'an kila kitu kipo, na uwe na imani ya kwamba ndani ya sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kila mwongozo upo katika maisha yetu zote za dunia na akhera. Tutakapofanya hivyo tutakuwa tumejisalimisha salama dunia, na tutakapofanya hivyo tutakuwa na radhi za Mwenyezi Mungu, tutakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu, na insha Allahu Taala pepo ya Mwenyezi Mungu tutakuwa nazo mikononi. Barakallahu fikum jami'an. Nilipenda tudarasishane leo al-i'tisam huwa al-istimsaku bilkitabu wa sunna, ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani na sunna sahiha ambazo ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'ani tutashikamana nayo vipi? Tushikamane na Qur'ani kwa maana ambazo au kwa tafsiri ambazo zitakazo kuwa zimethibiti kwa masahaba wa Mtume ambao ndo wamesoma kwa Mtume, wameishi na Mtume. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumzia katika hadithi ambayo ni maarufu na wengi wanaizungumza usiku na mchana, akazungumzia maumami ambao zilizokulia walivyofarikiana, mpaka akafikia kusema wasataftariqu hadhihi ummati, na huu umati wangu pia utagawika kwenye magundi. Akasema 73 firqa, gundi 73. Akasema kulluha fi nar illa wahid. Qila ya Rasulullah Aliulizwa ni gundi ipi, akasema gundi ambalo maana alaihi, mimi mtume nilikuwa emo wa ashabi na masahaba zangu. Kwa maana hii, ili tuipate maana sahihi ya sisi kushikamana nazo kwa i'tisam ya kitabu wa sunna, ni lazima tupitie kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa ufupi, ndugu yangu Muislam, tambua ya kwamba dini yako ya Kiislamu ni dini kamili, haikuacha kitu chochote kile ambacho unafahamu au ulikuwa haujafahamu kama ni misingi yake imo ndani ya dini ya Kiislamu. Mafi mushkila, uliza kwa kiasi ambacho tutakachowezeshwa, tutakuwa tayari kukuelekeza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira jami'an.
Shukran Sheikh kwa darasa lako hilo muhimu ambalo kwamba limetufanulia umuhimu wa dini yetu ya Kiislamu. Kweli nazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila la kheri na kuzishia ilmu kwamba itakayonufaisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alayhi wasallam.
Kama ndugu zangu Waislamu, kama tulivyomsikia Sheikh mwenyewe alimetukadimishia kutupa ruhusa ambayo kwamba huwa tunaipendelea kwa muda mrefu. Ikiwa kuna yule ambaye kwamba atakuwa kuna jambo hakufanukiwa vizuri, anaweza akamuuliza shekhe ili aweze kumfafanulia zaidi kwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha kwayo. Kwa utaratibu ambao kwamba huwa tunautumia kwa kila siku ni kwamba utatumia SMS, tuma message yako fupi kupitia namba ya Sheikh Omar ambayo kwamba ni 202 262 5134. Unaweza ukatumia ujumbe mfupi ili tuulize swala la uweze kufungue line yako uweze kuuliza swali lako, na vile vile unaweza ukatumia group ambayo kwamba ni ya Kiswahili Halaqah. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tufungue line yako uulize swali lako, na vile vile namba yangu ambayo kwamba ni 512 627 7009. Unaweza ukatumia ujumbe wako tufungue line yako. Karibuni ndugu zangu Waislamu, yule mwenye swali anaweza akauliza ili tuweze tuzidi kuelimika inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia ziada na rehma zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kweli Sheikh, tunashukuru sana kutokana na darasa ambalo umetoka kutuelimisha kwenye kipindi chetu cha leo. Na kutokana na fahamu yangu ninaamini kwamba yale uliyozungumza ni ukweli. Ni ukweli, ila nina suala moja nilikuwa nataka unisaidie. Suala lenyewe hili, kama jinsi umetufundisha kwamba Qur'ani na hadithi za Mtume hazikuacha kitu katika kutufundisha mfumo wa maisha yetu hapa duniani na akhera.
Barakallahu fik.
Sasa naam, suala langu mimi ni hili. Fahamu yangu inanipeleka kwamba Qur'ani imetueleza kuhusu mwanamke anapoachika au mwanamke anapojitoa katika ndoa. Sasa mwanamke anapokuwa amechumbiwa, ndio swala langu, halafu zikatolewa mahari kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanaume aliyochumbia akabadili fikra, akasema kwamba yeye haoi tena, au mwanamke akasema mimi sitaki kuolewa na huyu baba, na mahari tayari zilikwisha kuwa ndani. Hapa kuna hukumu gani ya kuhusu hizi mahari? Hilo ndio swala langu.
Asante, barakallahu fik. Na kwanza ninafurahi sana ulinifuata kwa faida na ukahakikisha ya kwamba Qur'ani tukufu ni mwongozo wa pekee uliokuwa juu ya miongozo zote dunia na akhera, na mfumo wetu wote wa maisha za duniani na akhera zimo ndani ya Qur'an, na sunna ni tafsiri ya Qur'an. Ndio maana inda almuhadithina, kabla sijajibu ulizo lako, wanachuoni wa ilmi ya hadithi la yufarriquna baina alkitabu wa sunna. Wako baadhi ya wanachuoni wa ilmi alhadith hawatofautishi baina ya Qur'ani na sunna. Sababu ya nini? Wanaita sunna, asli ya sunna ni yenye kuifasiri Qur'an. Kwa maana hii, kumbe masdar ya Qur'ani na sunna ni masdari moja. Ndio maana wakaita hii ni matlu na hii ni ghairi matlu. Hii ilishuka tu biwasitati malaika Jibril ndio Qur'an, na hii ambayo ilikuja biwasitati ilham, moja kwa moja Mwenyezi Mungu ndiye anafunua ndani ya kichwa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ikaitwa sunna. Lakini zote chimbuko zake ni nini? Manba yake chemchemu ni moja, ni wahyi min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi tukimbie kwenye ulizo lako. Umeuliza kuhusu talaq wal khul. Hii inakuwa ni masala ambazo alishakuwa ni zauja almadkhula biha, ni mwanamke ambaye ameshaolewa tayari. Haiwezi ikathibiti talaka wakati huyu mwanamke bado hajakuwa madkhulu biha, hajaolewa, manake haujakutana naye kindoa, wala haitofanya khulu kwa hukumu ya khulu ya mwanamke kujivua.
Naam.
Bi maana khada shay'a ni mtu kuvua koti au kuvua shati, ndio inaitwa khulu. Hii ndio silaha ambazo Mwenyezi Mungu amempatia mwanamke. Lakini talaka, mwenye kuimiliki talaka sio mwanamke, ni mwanamume, na mwenye kumiliki khulu sio mwanamume, ni mwanamke. Kwa haraka umeuliza maulizo mawili. Pana mwanamume ambaye ametoa mahari, baada ya kutoa mahari akabadilisha msimamo, akaona kama mimi siendelei tena, na ameshatoa mahari, ma hukmuhu? Nadhani ni hiyo.
Ndiyo.
Jibu la kwanza, hiyo mahari baadhi ya wengine wanasema ni mukabil ya jimai, wa hadha ghairu sahih. Kusema mahari ni mukabil, kaifa uabiri hadhihi al-ibara, bimaana ni sababu ya mtakutana kimwili, sababu ya kuvuliana manguo na kukutana kimapenzi ndiyo sababu umetoa hiyo mahari. Hii tafsiri haina nguvu. Sababu ya nini? Kama ni jimai, ikiwa kama ni tendo la ndoa, ili tunaitwa ni amru, bimaana ni jambo ambalo liko mushtaraka baina zaujaini. Istimtaa ni huyu amefaidika kwa huyu na huyu amefaidika kwa huyu. Kwa maana hii, kama mwanamume atakuwa amefaidika na mwanamke na mwanamke pia atakuwa amefaidika na mwanamume, kama vile Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani akasema, antum libasul lahun wa hunna libasul lakum, nyinyi ni vazi kwa wanawake ambaye mtajistiri kwao na wao pia ni vazi kwenu. Bila mimi kuingia tafsiri marefu ili niendelee kufuta masala mengine, tapenda kukueleza mahari sio mukabili ya jimai ala sahihi, bali mahari ni kitu ambacho ni sembole, ni ramz ambazo inakusudia tu kumpatia mwanamke heshima na hadhi, kumtoa kwenye maana ya kitu, asichukuliwe kama kitu, bali apewe hadhi ya kwamba ni mtu mwenzio na umemuonesha kama kwamba wewe ndio umemuhitaji yeye kwa kumfuata. Sasa kama lile lengo utakuwa halikufikia kumwisho wake na hakuna na hamkuvuliana manguo, bimaana hamkukutana, hamkufika kundoa yoyote hiyo, basi mushkila. Sheria inasema mahari yako itarejea nusu na yeye atabakia na nusu. Mahari yako itarejea sababu hamkufika popote hapo, itarejea nusu na yeye utampatia nusu. Hii inakuwa hukumu ya nini? Kama umemuoa alafu hamjakutana naye kimwili. Sasa wewe unauliza mungali muuchumba huko huko yakaishia huko huko, mahari yako itarejeshwa, mafi mushkila. Na kile ambacho utaamua katika ungwana wako, ukaona kama mumeisha zungumza na nini, umwachie sadaka fulani, na unakuwa inakuwa ni aula wa afdal wa ahsan, inakuwa inapendeza na inakuwa ni bora zaidi. Na kile ambacho ulikuwa umempatia zawadi, kile ambacho umempatia zawadi kitakuwa ni haki yake, sababu ni zawadi ulikuwa umempa. Lakini kile ambacho kilitolewa kama ni nihla, kimetolewa kama mahari ambazo ni wajibun na hamkufikia hilo, ni haki itarejeshwa. Sijue upande mmoja hiyo imeeleweka.
Imeeleweka.
Na wewe kumzawadia kitu inakuwa ni bora, lakini inakuwa kwa kutokana na hali zako mwenyewe utavyojishika, ikiwa kama ni mtu mwenyewe sawa na mazingira gisi mliitembelea yalikuwa ni mazuri zaidi, lakini ni haki yako itarejeshwa, haina matatizo yote, sababu mlikuwa mkufika chochote. Lakini kama mlifunga ndoa, kisha kufunga ndoa na hamkuwahi kukutana kimwili, lakini ndoa mumeshafunga na hamkukutana kimwili, na inabidi hii ndoa ivunjike, hii mahari itarudia nusu na huyu mwanamke atabakia nusu. Intabihi huna, nimefasiri vitu viwili.
Naam.
Kama mkifunga ndoa, mahari itarudi nusu na huyu mwanamke atabakia nusu, pamoja na kwamba mlikuwa bado hamjakutana kimwili. Lakini kama angali ni makhtuba, angali tu ni mchumba, hamkufikia kundoa yoyote, basi inakuwa ni kheri. Kile ambacho ulikuwa umempa cha zawadi ni haki yake, na kile ambacho kilikuwa si zawadi ni haki yako.
Naam.
Hii imeeleweka.
Naam.
Sijue kama pana ulizo nyingine au pana moja ambayo nimesahau.
Imeeleweka, alhamdulillah.
Pako fasi mbili lazima upatofautishe kuuchumba na mumefunga ndoa.
japokuwa hamjaingiliana.
Naam.
Mkifunga tu ndoa na hamjaingiliana, hii mahari ni haki itarejeshwa, lakini nusu atabaki nazo mwanamke na nusu itarudishwa kwako. Lakini mngali wa chumba ni haki zako, isipokuwa zilizokuwa za zawadi ni haki yake, sababu umempa zawadi atasalia nazo. Lakini ukiamua mwenyewe kwenye mahari yako wewe kumwachia bitibi nafsika, kwa khiari yako mwenyewe, basi mushkila, inakuwa min albir wa anta tusabu alayhi. Jazakallahu khair wa barakallahu fikum.
Shukran Sheikh. Shukran, jazakallahu khair.
Wa iyyakum wa iyyakum wa barakallahu fikum.
Amin.
Naam Sheikh, swali la kufuatia nimetumiwa message na ndugu wetu Muislamu anapenda kuuliza, kwa uelewa wangu anasema kwamba salatu Juma inapoanzishwa kutoa khutba, Sheikh anapoanza kutoa khutba, si vizuri kwa maamuma ambao kwamba wanafuata salatu Juma kuzungumza kwa aina yoyote. Je, wakati shekhe anazungumza amefikia kutaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa maamuma wanapomsalia Mtume hii inajuzu kidini na au wanakuwa imechukuliwa kwamba wamezungumza katika khutba ya Ijumaa? Na vile vile wakati wanawataja masahaba kuwatakia rehma za Mwenyezi Mungu, vile vile na hiyo inachukuliwaje kidini?
Khulasa ndugu yangu, ilivyothibiti kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kama kumtaja mtume na watu kumtakia rehma na amani, hii ni wajibun, haiko khiari, hapana, ni wajibun, sababu Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, ya harfu nidai huna wa ha'u litanbihi alladhina ismu mawsul mabni ala al-fath li'annahu na'tu amanu wa waw fa'ilun fa'ilun fi mahali rafi'i biwawi al-jamaa. Kwa maana hii Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu sallu, fi'lu al-amri ni kitendo cha kuamrisha. Sallu fi'lu al-amri mabni ala dhamm liitisalihi biwawi al-jamaa wal waw fa'ilun. Kweli kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa ni amri, na yeye mwenyewe amesema atakuwa ni bakhili man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, utakuwa ni bakhili wa kuchupa mipaka yule atakayetajwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa chuki yako wewe tu, au kwa kiburi chako mwenyewe tu, au kwa roho yako mbaya, au kwa kutokuwa na malezi ya kidini wala mafunzo, ukafikiri kama ni mtu wa kawaida na wewe ukajikalia kimya tu. Lakini fi salati aljumaa, siku ya Ijumaa, na imamu yuko mwenye kuhutubu, haikuthibiti bisauti almurtafi, kwa sauti za juu. La, tia tu ndani ya nafsi yako kwa sauti unazojisikia mwenyewe sallallahu alayhi wasallama. Tia ndani ya nafsi yako mwenyewe kwa sauti unazojisikia mwenyewe radiyallahu ta'ala anhu. Hadha huwa thabata fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallama. Amma bisauti al-murtafi fahadha khilafu sunna. Kuinua sauti siwezi kusema kama ni haram, siwezi kusema hivyo, lakini nitakwambia ya kwamba ni khilafu sunna, unakuwa una khalifu sunna, haukuipatia sunna, na kuipatia sunna inakuwa ni bora zaidi. Kumbe wakati imam yuko kwenye khutba akamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kwako mwenyewe kumtakia rehma na amani bisautin munkhafid, kwa sauti za chini unazojisikia mwenyewe. Kama ni masahaba radiyallahu ta'ala anhu ma fi mushkila, lakini iwe kwa sauti unazojisikia mwenyewe. Ama kupandisha sauti bisautin alim fahadha khilafu sunna.
Shukran Sheikh, shukran. Kweli inategemea ndugu muulizaji ameelewa.
Barakallahu.
Kuna swali lingine nimepokea na ndugu muulizaji anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, kuhusu ni sura gani kwenye Qur'ani zenye mtu kama anaumwa maradhi yoyote anaweza kusoma kwa mitindo gani?
Barakallahu fik. Kusema sura ndani ya Qur'ani kama mtu anaumwa anaweza akaisoma kwa mtindo gani?
Naam.
Qur'ani kweli ilipokuja Mwenyezi Mungu aliposema hivi baada billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Alipotamka hivyo, katika kweli Qur'ani zote fakalamullah, yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba inazidiana uzito, lakini kwa kuwa swali lake liko ala sabili au ala wajhi al-ijmali, nitamueleza ya kwamba sura yoyote hiyo ndani ya Qur'ani aanzie na surati al-Fatiha, ummul kitab, nani ummul kitab, alhamdu, hii tu alhamdu. Hata kama hajue mengine ajitosheleze surati al-Fatiha, arudie kukile kisa cha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wale ambao mfalme aligongwa na nge. Baada ya kugongwa na nge wakatafuta dawa ya sumu wakazikosa, lakini masahaba wa Mtume wakakumbuka ya kwamba Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni dawa ya za roho na kiwiliwili. Walimshika kwa imani na ikhlas, la bidhati alquran, lakini wakafahamu ya kwamba fakalamullah wa biiznillah. Walimsomea tu surati al-Fatiha na sumu zote zikateremka na mguu ukarudia kuwa salama. Kwa maana hii surati al-Fatiha peke yake itakuwa imetosheleza Qur'ani nzima. Uisome hata mara 10, hata mara 100, uisome ndani ya maji, maji yenyewe kuwa fi ina'i tahir na maji iwe tahir, uisome hiyo kwa imani na ikhlasi na yakini ya kwamba biiznillah maneno ya Mwenyezi Mungu haya ni dawa juu ya kila kitu. Kisha utumie hayo maji kwa kuyanywa, mengine uyakoge. Hata kama ni nyumbani pana matatizo ya mwaie sehemu sehemu, kwa njia yoyote inayojuzu ya kisheria, insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakuwa ameondoa lile tatizo. Na kama atakuwa anajua na baadhi ya masuari nyingine kama Ayatul Kursi atakuwa anajua, kama vile kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas na mengineyo, inakuwa fa min babil aula, inakuwa ni kheri zaidi. Na kama hajui ajitosheleze tu na alhamdu tu. Kubwa sana ni imani, takwa na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini kama hii Qur'ani ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu yenye kuwa na nguvu juu ya kila kitu. Akaisoma tu, iwe kwa dua au kwa kusomea ndani ya maji, yale maji akayanywa, baadhi ya mengine akayakoga, baadhi ya mengine kama ni matatizo za nyumbani akamwaia mwaia, biidhnillahi jalla wa ala. Qur'ani ni shifaun li kulli shay'in.
Shukran Sheikh, kweli na umefafanua kwa uwazi zaidi, na muulizaji naona ameandika mwenyewe anasema shukran kwa ufafanuzi huo.
La, hakuna shida, la shukra ala alwajib.
Na ndio ndugu zangu Waislamu, kwa yule mwenye suala tuwahi kuokoa muda wa shekhe vile vile. Ukiwa na swali lako karibu ili tuweze kumruhusu shekhe aweze kudiriki salatul maghrib huko nyumbani.
Watu wafahamu ya kwamba Qur'ani, mwenye kuitegemea kushikamana na Qur'ani itakuwa ni dalili ambazo itakuwa ni kinga itakayomuokoa kutokuingia kwa upotevu wowote. Ni kinga, na mwenye atakayeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amepata isma ya kutokuangamia.
Na ukishikamana na Qur'ani unakuwa umepata isma, protection, ngao, kinga ya kutokuingia kuovu au kupotea. Njia ya kuokoka mwanadamu usipotee dunia na akhera, shikamana na Qur'ani tukufu. Njia ya mtu kupata kinga ya kutokuangamia kwa lolote hilo, shikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hautopata njia ya kushikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uingie ndani ya Qur'an. Ukiingia ndani ya Qur'an unapata misingi zote za kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo misingi utakazozitumikisha unapata ukaribu wa kumsogelea Rabbul Izza wal Jalal, ambaye ameisimamisha mbingu saba pasina kuwa na nguzo na akaiweka ardhi na ikatulia pasina kuwa na kizuizi.
Naam.
Kama pana ulizo, ahlan wa sahlan, hamna tatizo. Karibu tuelimishane, tuelekezane. Maudhui yetu ya leo ilikuwa i'tisam, mshikamano, bimaana kushikamana na Qur'an ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kia pekee chenye kuwa juu ya miongozo zote za duniani. Usichukue kitabu chochote hicho au muongozo wowote ule ukaulinganisha na Qur'an, la. Ndio maana inaitwa Furqan, manake yenye kutenganisha baina ya haki na batil. Furqan yenye kutenganisha baina ya ziada na nuksan. Ndio kitabu cha pekee chenye kuwa na nuru na mwangaza wa pekee wa mtu kupata maisha mazuri duniani na akhera, ukapumzika, ukatulia, ukawa kwa raha.
Naam Sheikh, kwa kweli kwa niaba ya waandalizi wa kipindi hiki na ndugu zangu wasikilizaji wote, tunazidi kuzitoa shukrani zetu nyingi sana kwako, kwa kwanza kwa kuwa mwepesi kuitika wito wetu, na vile vile kila mara tunapokuhitaji unakuwa ni mkarimu na mkaribu na ukaribu zaidi. Hatuna la kukulipa isipokuwa tutazidi kuombea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie ilmu ambayo kwamba itanufaisha ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamii, na vile vile asikuhishi na wa ila amekuhisha na wewe ni Muislamu au mu'min mzuri.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Kwa leo ningependelea tukupe fursa na wewe vile vile uweze kwenda kudiriki salatul maghrib, na naona kwamba maswala ni kuwa yamesimama kwa ndugu zetu, inategemea kuwa wameweza kuelewa vizuri darasa lako, nami vile vile nitazitoa shukrani zangu kwako kwa kuzidi kutuelimisha na kuwa mrahimu mwepesi kuitika wito wetu.
Mimi kabla ya kumalizia mada yetu tena kukumbusha, ilikuwa ni i'tisam, huwa al-istimsaku bilkitabu wa sunna wa tamassuk biahdi Allah ala ibadihi wa huwa al-iman wa ta'a. Kama wasia wangu wa mwisho kwa siku hii ya leo, huenda kukutana tena ni mpaka atake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwahusie kwa haraka tu na maneno manne bila tafsiri. Haya maneno manne ni maneno ambazo Mtume kamueleza Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ahkimi safina fa inna al-bahra amiq. Ewe Abi Dhar, tengeneza jahazi, bahari ambalo tunaloelea juu ya mgongo wake ni bahari nzito lenye kuwa na upepo na lenye kuwa na rindi. Wastakthir zada fa inna safara tawil, jilimbikizie uwe na akiba zilizokuwa nyingi. Huko tunakoelekea masafa za siku na urefu, mapana yake na mafupi zake, anaoidiriki na kuifahamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kumbe ujiandalie akiba zisizokuwa akiba za kukadiria, sababu haujue urefu wa safari. Tangu Nabii Adamu yuko ndani ya ardhi, hajue lipi kiyama kitasimama na tuanze kuhesabiwa. Bado watu angali wanekaa makabrini mamilioni na mamilioni za masiku za kukaa kabrini, na sisi tutakaa hivyo hivyo ila an yasha Allah, mpaka siku atakayoitaka Mwenyezi Mungu. Kumbe chakula cha akiba, ziada ya khairati, amali saliha ziwe nyingi bila za kukadiria. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, hapana kudharau wema wa aina yoyote hiyo, sababu haujue ni lipi litakuwa sababu ya wewe kuokoka na kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaffif dhahraka fa inna al'aqabata kaukude. Mtume akamwambia Abi Dharr, punguza mizigo, sababu njia ambazo tutapitia juu yake siku ya Kiyama, ukamba wa buibui ni zaidi ya sirati ambao tutapita juu yake. Kwa maana hii, we mwenyewe tu peke yake utaukata ule ukamba kwa uzito, seuze mizigo yakiwa kama milima, utakuwa mgeni wa nani siku ya Kiyama? Wakhlis al-amala fa inna naqdan basira. Ukitaka ufaulu, chochote utakachokuwa unakifanya basi ukifanye kwa ikhlasi, ukafanya kwa ajili ya dunia, utapata tu faida ya dunia. Mungu hakutokuwa chochote. Lakini chochote hicho kakifanya lillah, bila kutaka matarajio kwa mtu, bila kutaka sifa kwa mtu, nionekane na fulani, kama umemlenga tu Mwenyezi Mungu, basi ujue kila upunje ambao utakaoufanya wa khair utaukuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii Sayyiduna Ali akasema, man afa Allah, atakayemfahamu faqahu, ukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue katika wanaoikimbia moto wewe utakuwa wa kwanza, na wanaoikimbilia mlango wa pepo pia wewe utakuwa wa kwanza. Waman arafa shaitana, wa pili mtu atakayemfahamu shaitani, faasahu, ukamfahamu kisha ukamwasi, wewe utakuwa katika wanaokimbia moto, wewe ni wa kwanza, hakuna wa zaidi yako. Na wanaoikimbilia kuingia pepo, wewe ni wa kwanza na hakutakuwa zaidi yako. Wa arafa alhaqa faatba'ahu, ukaifahamu haki na ukaifuata, utakuwa miongoni mwa hao. Wa arafa albatila, ukaifahamu batil, faatqahu, ukajiepusha na batil. Wa arafa dunya, ukaifahamu dunia, farafadaha, ukaiacha na kuikataa na kuipatia talaka, utakuwa miongoni mwa wenye kuikimbia dunia, wenye kuikimbia moto, wewe ni wa kwanza. Wenye kuipupia pepo, wewe utakuwa ni wa kwanza pia. Wa arafa al-akhira fatalabaha, ukaifahamu akhira alafu ukaitafuta akhira kwa vitendo vya akhira na maneno ya akhira, utakuwa wa kwanza katika wanaoikimbia moto na utakuwa wa kwanza katika wanaoitafuta pepo. Barakallahu fikum jami'an, na waombeeni wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu anibariki, Mwenyezi Mungu awaongozeni mambo yenu, Mwenyezi Mungu awathibitishe katika haki, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi zetu wote kwa jumla. Hakuna mkamilifu wa zote isipokuwa Allah peke yake, lakini kikubwa ni kujitahidi na yale makubwa makubwa na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki ya mwisho uliokuwa mwema na msamaha wa Mwenyezi Mungu kabla almauti wa shahada inda almauti wa jannata firdausi ba'da almauti, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala waliyu fi dhalika wal qadiru alayhi. Alikuwa nani ndugu yenu? Sheikh Yatimu Abdul Samad, khiriji bikulia sharia, ambaye ni daia pia wa dini ya Kiislam na ni mudiru wa idhaa al-Islamia katika jamia ya Kiislamu ya Komibu.
fi Bujumbura, Burundi. Jazakumullahu khaira. Tukutane siku nyingine bimashiati Llahi jalla wa ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yaatim, samahani kidogo, naona kuna suala limejitokeza,
Naam, naam,
ningependelea nifikishe kwako. Lenyewe
hamna shida mufti wangu, uliza tusaidiane.
naam, swali lenyewe linasema kama uliachana na mwanamume hajakupa mahari yako, je, unaweza kumsamehe?
Kama umeachana na mwanamke ndo ameuliza.
Ndio naweza kama umeachana na mume wako na mwanamume hajakupa mahari yako, hajazungumzia sababu ni ipi, inaonekanika ni ikiwa ndio alikuwa na haki ya kutoa mahari yake, je, anaweza kumsamehe?
Kwa maana hii ni kusema walifunga ndoa kwa mwanaume kujikubalisha ahadi kama atamlipa, lakini hakumlipa mpaka wakafikia kuachana, sio?
Nategemea hivyo.
Basi kama itakuwa hivyo, kwanza huyu mwanamume ikiwa kama amechelewesha mwenyewe kimaksudi, afanye istighfar na arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mahari ni wajibun. Wajibun bimaana yusabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, mwenye kutekeleza anapata thawabu, asiyetekeleza anapata madhambi. Ndio maana ya wajibun. Kwa maana hii mahari ni wajibu, ni haki ya mwanamke kumtekelezea. Kwa maana hii ni haki zake kuzidai wakati wowote, na kama atasamehe bitibi nafsiha, mwenyewe tu basi ndo kaziacha hivyo bila nani kinyonga chochote hicho, basi kwa kuwa ni haki yake itakuwa imeanguka. Lakini haipendezi kwa wanamume kufikia muma stage mpaka mahali kama hiyo. Muwatekelezee wanawake mahari zao, sababu ni wajibun fil Qur'anil Karim biqawlihi subhanahu wa ta'ala, wa atuhunna wa atu nisaa nihlatahinna, muwapatie wanawake mahari zao kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanamke atakuwa ameridhia mwenyewe, sio kwa kinyonga au kwa kuchoka au kwa kuona basi ameona amefika mwisho, basi itakuwa imeanguka hivyo kwa kuwa ni haki yake. Lakini kama atakuwa amefanya hivyo kwa njia ya kuepusha tu shari na balaa, waachane kwa kheri, hadha la yajuzu wa ghairu mustasakh, inakuwa haipendezi huyu mwanamume alipe haki ya yule mwanamke, ni haki yake japokuwa wameachana.
Shukran Sheikh.
Nadhani nimeeleweka.
Naam Sheikh, na ndio naona muulizaji ameelewa, ikiwa kwamba kuelewa anaweza kauliza tena.
Na ndio maana utaratibu mwingine mufti wangu nilipendelea kidogo niwakumbushe nyie ndugu zetu ambao tunachangia wote nani uwanja wa dawa huko mliko, muwe mnachukua utaratibu kidogo wa kabla aqdi nikah, mnakuwa mnamlazimisha huyu mwanaume au anatoa angalau hata kidogo kwanza,
Naam.
kuliko kuwa mnakubali tu japokuwa itakuwa deni ibakie tu ni maneno tu. Atoe kwanza angalau kidogo, alafu kisha kuwa ucha Mungu ndani wa kujua hii ni ibada, inakuwa ni haki. Faman lam yakun musaddiqa fi qalbihi fahuwa munafiq. Kama hauna uswadikifu ndani ya moyo wako wa kutekeleza kile unachokiahidi kwa ulimi wako, hii unakuwa na sifa ya unafiki, na nifaki sio sifa ya Muislamu kamili. Mungu atuongoze na atusamehe.
Naam Sheikh. Ndio, na muulizaji anatoa shukrani za sema asante, ameelewa.
Hamna shida, hamna shida, la shukra ala alwajib.
Haya Sheikh, inshallah nategemea Hadi hapo tungeweza kusimamisha kikao chetu cha leo. Tukuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala akurahisishie katika mambo yako na wewe vile vile uko nyumbani.
Amin, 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 amin. Amin. Asante ndugu yangu, nashukuru. Mungu akulipe kila la kheri, na Waislamu wote kwa jumla Mwenyezi Mungu awabariki na atupatie mwisho uliokuwa mwema.
Amin.
Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, hadi hapa nategemea tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa letu la leo. Ningependa kumkaribisha mzazi wetu Sheikh Isa Kisesa aweze kutufungia kikao chetu cha leo. Karibu Sheikh Isa. Naam, Sheikh Isa, kama unazungumza na labda umejiweka kwenye mute, hatukusikii. Naona simu ya Sheikh haisikiki. Labda sijui labda kuna matatizo. Ningependa kumkaribisha vile vile Sheikh Achen Saif kama yupo tayari aweze kutuhitimishia kikao chetu inshallah. Karibu Sheikh Achen.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, mimi nafikiri nasikika.
Ndio, nasikika vizuri.
Alhamdulillah. Khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, Sayyidina Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna rabbana dara salam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'u minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna warham mautana waghfir lana dhunubana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya salam ya salam ya salam. Allahumma innana nas'aluka al-amni was-salam fi qulubina wa nas'aluka al-amni was-salam fi ahlina wa nas'aluka al-amni was-salam fi buyutina wa nas'aluka al-amni was-salam fi a'malina wa nas'aluka al-amni was-salam fi jami'il muslimin. Allahumma innana nas'aluka al-amni was-salam fi biladina. Allahumma innana nas'aluka al-amni was-salam fi biladina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nitazidi kuzitoa shukrani zangu kwa niaba ya waandalizi wa kipindi hiki kwenu nyote ndugu zangu wasikilizaji, na hadi hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kikao chetu hichi. Tawatakieni kila la kheri na Mwenyezi Mungu akulipeni kwa kujumuika nasi katika kikao hichi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.